Ukitaka mtoto wa kike tena mzuri kama huyu Avijawa, ni lazima ukae nyumbani kwangu kwa muda wa siku 90, yaani miezi 3. Sema ndio kama umekubali au hutaki.
Mamba, kama unataka kunioa mimi basi tuende nyumbani.
Ama sasa hilo jambo la kuja kwenu mbona lipo tu? Yaani mimi lazima nije kwenu kwa sababu mimi nina mapenzi ya dhati kutoka kwako. Mimi nataka kukuoa.
Lakini Mamba, mimi kuna kitu kinanisikitisha.
Kitu gani?
Mamba, baba mdogo sana changamoto kali sana. Utaziweza kweli?
Twende kwa Inago Mbinga kukuoa. Hizo changamoto za kawaida. Na jambo lolote lazima liwe na changamoto, liwezi kukosa changamoto bwana wewe.
Yaani ujasiri wako unanifurahisha sana, lakini sijui kama utaweza.
Kivipi?
Unajua nini?
Nini?
Dada yangu akitaka kuolewa na Dume.
Aha.
Lakini Dume palimshinda pale kutokana na changamoto za baba yangu.
Changamoto gani hizo?
Ba mdogo unatoka?
Ya, natoka. Kuna nini?
Mimi na shida ya kuongea na wewe.
Shida gani? Sizungumze sasa. Changamka bwana, mimi naenda shambani kwa ajili ya kwenda kufukuza ngedere kule.
Ba mdogo, mimi nimepata mchumba.
Ha?
Nimepata mchumba.
Umepata mchumba? Oh. Sawa. Kitaka mtoto wa kike tena mzuri kama huyu Avijawa, ni lazima ukae nyumbani kwangu kwa muda wa siku 90, yaani miezi 3. Sema ndio kama umekubali.
Nitarudi kukuletea majibu.
Hapana, sio kweli, haiwezekani. Mimi nyumbani kwangu mtu akishafika hawezi kung'atuka tena. Umekwisha fika, itabidi ukae hapa. Utafanya kazi chache tu. Nataka niweze kuona umahiri wako kwamba je, zile kazi ambazo mwanangu huzifanya hata wewe utazimudu? Sasa kama utazimudu, kawaida sana unaondoka naye kirahisi. Na ukifanikiwa hata harusi yenu nitawafanyieni mimi mwenyewe. Nitafanya pati kubwa sana. Umenielewa? Mzee Nakoto chifu wa Kimwera, Mzee Ngalanga ndo wakubwa makoronkulu wa kijiji hiki. Makoronkulu wa kijiji hiki walifanya hivyo.
Ningekuwa kwetu, yeah. Ningekuwa kwetu kwetu nyumbani mimi ningemlilia mama mzazi. Ningekuwa kwetu. Ningekuwa kwetu kwetu nyumbani mimi ningemlilia mama mzazi.
Bado unajua huyu ba mdogo anasubiri.
Sasa mimi nifanyeje? Mimi nifanye nini? Yaani wewe umenileta mimi kwenye shida. Hizi ni shida na matatizo. Yaani yeye amenioa mimi, nimekuwa mke wa tatu sasa humu ndani. Yaani watoto watatu.
Lakini si nilikwambia kama ba mdogo ana masharti. Sijakwambia kwa ba mdogo kuna changamoto kubwa. Hizi ndio changamoto zenyewe, ulikuwa unategemea changamoto gani?
Maisha humu ndani mimi yashanichosha. Kweli mimi kupika uji sasa. Hizi si kazi za watoto wa kike. Mimi nawekwa napika uji na wewe unakula unachekelea.
Hivi nafurahi na nini? Yaani unajua sina msaada. Nafanyeje? Nafanyeje?
Nishachoka. Mimi nimeshachoka. Nimechoka humu ndani. Yeye ameweka tumbo kule na kipara wake kama jiwe la maweni. Mimi nikae chini nianze kumtengenezea eti uji. Uji si mambo ya kike. Nimtegee maji ya kuoga, nimpikie uji, niende nikamwokotee maembe. Mimi kweli.
Umenileta kwenye matatizo. Kama ni posa hiyo basi mama basi aishe. Kama vipi tutoroke? Haya sio maisha.
Yaani mimi nimtoroke ba mdogo? Naenda wapi?
Sasa kijiji cha tatu huko.
Naenda wapi? Mimi sina msaada mwingine. Haya, huko nikienda nikanikuta jambo. Mimi naenda wapi? Nani namtegemea?
Sawa.
Au kwa sababu unajua silaha yako? Kwa sababu unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nimekuomba nisaidie kunitoa hapa.
Kwa haya nayaona haya. Ipo siku atakuja niambia nikalale naye. Sijui itakuwaje.
Atakusikia mwenyewe lakini. Akaja kwa mengine.
Sawa. Kalete bakuli. Ushaiva huko. Si nimekubali kufua nguo ili mradi maji niyaoge. Kalete bakuli, hamna shida. Yangu. Huu ni mtihani mdogo tu. Mimi naamini tutakushinda na fahamu nimekuahidi kwamba nitakutoa katika nyumba hii. Hiyo yote sababu ya mapenzi yangu kutoka kwangu kuja kwako. Nitahakikisha kila kitu ambacho kinatokea hapa ndani mimi nitakisolve. Sitaogopa na
Kaa chini.
Akapike huko. Unatangaza kamshia.
Sasa leo tena mapishi ashazoea kupika. Yeye amemshinda leo, yani hayuko tayari tena kukuoa.
Unajua vimtishi unanichekesha. Yaani mimi nishindwe kuolewa na Dumi ili iweje kwa mfano?
Mama. Hivi varangati la jana umeliona?
Wapi?
Hukuwepo ila malaika wako alikuwepo.
Kulikuwa na nini?
Mama. Mbaya nakwambia amemshinda, ina maana kuna nilichokiona.
Itakuwa tu ba mdogo tayari kashaanza. Hivi ba mdogo kama mwanga eh? Au wewe unamwonaje?
Sasa mama kubwa kuliko jana. Jana mimi nikupo nyuma huko nakatakata majani. Nikaitwa. Kaniandalia maji ya kuoga. Nimetoka nataka niende ndani nikachukue ndoo niende nikamwekee maji. Achana naye, Dumi ataenda kuniwekea maji chooni. Ndio kasha kwa mke wake tu. Oh.
Hapo sasa tayari ameshanifika hapa. Yamenifika shingoni, ba mdogo anazidi. Yaani kuna kwenda kwa tutaambiwa tu twende ukalale chumbani kwangu ndio kuna kumfikia.
Na vile mke wake ameshamtimua. Na hiki kibaridi sasa hivi.
Nimechoka jamani, nimechoka. Ipo siku tu nitaondoka tu. Yaani hapa taamka, nitafanya kila kitu. Nitaondoka, nimechoka. Ba mdogo anazidi. Yaani kama anatutaka si aseme kama anatutaka. Nimechoka kikweli.
Na hivyo hivyo kuwa na supu itakuwa nakutamani baba.
Kwa hiyo anavotaka yeye mimi nikaolewe na nani? Nimletee anayemtaka yeye ili iweje kwa mfano? Nimechoka. Avimtishi mimi nimechoka. Isiwe kwa sababu ukubwa wangu ndio iwe jalala kwangu. Nimechoka. Nimefanyaje? Nimechoka, ba mdogo anazidi.
Sasa mimi tena hapo sijui hata nikwambiaje. Ila ba mdogo kwa mara ya kwanza jana namuona anapoa. Yaani ile amepoa.
Kwa dume alivyotoka msemaji.
Amesema mkute geto.
Kwa ndio ameondoka hivyo yani.
Ameondoka panga jana ilikuwa linamhusu babako.
Ama hizo kweli changamoto, lakini sasa mimi labda nisikuvunje moyo. Mimi kushindwa wala. Sijui unanielewa vizuri. Yaani mimi lazima nitoboe kwenye hili. Tena na kuchana na kusoma vizuri na kupa miziki usikilize. Mimi nakuja kwa baba yako. Mimi nakuja. Nakuja kwa mpinga tena nakuja nyuma yako. Umenielewa vizuri? Mimi siwezi kushindwa na changamoto ndogo hizo. Huyu alishindwa, alikuwa hana mapenzi ya kweli. Kamaliza miezi miwili anashindwa mmoja. Mimi nakupa ahadi, mimi nakuja.
Sawa. Si unajua babangu mimi ni mkali sana.
Hata pilipili kali fungu zima linauzwa 50. Baba yako na pilipili mkali nani?
Haijalishi hayo. Wewe ngoja niache niende kwanza.
Wewe wai, lakini nenda tu. Na unapokwenda ujue mimi nipo nyuma yako. Mwambie baba yako nakuja. Tena nikaribishe na nakuja kwa miguu miwili.
Sawa.
Pale nyumbani mimi nakuja. Wewe nenda.
Hapo. Kwa heri.
Basi sawa, ili kibusu kidogo, busu kidogo. Busu.
Karibu hata siku kuja nyumbani.
Changamoto ndo unazianzisha wewe sasa.
Hamna bwana, siku nyingine.
Sasa busu tu ndo unaanza kunipa changamoto hizo. Baba yako nipe changamoto, wewe unipe changamoto ba.
Huyu ni nani?
Huyu ni mchumba wangu.
Na.
Karibu keti.
Nashukuru sana baba. Yaani kupata nafasi kukaa na baba mkwe. Hii ni zaidi ya bahati kweli. Ndiyo baba.
Wamemwokota wapi?
Nangani nokota junejo baba nchandashe nonyo la junejo ndo maana pale hapa.
Mbona Buloshi si Buloshi, Mzanzibari si Mzanzibari, Mpemba si Mpemba.
Bai yenyewe ndo ya ngosho zaidi.
Tu. Yaani chochote utakachokiongea, kwa sababu mimi nampenda binti yako, mimi nitafanya tu. Mimi nitalala chumbani kwako, labda ungenielekeza chumba gani tu.
Utakuwa unalala na mimi mwenyewe chumbani kwangu.
Ama mbona mchezo mdogo bwana wewe, hilo limekwisha. Sasa avintishi.
Nataka ulale pale pale ili mimi niweze kuona umahiri wako kwamba je, inawezekana mwanangu Avimtishi ukishamfikisha kwako utaweza kuwa stadi, utamudu kwa shughuli zote ambazo anastahili kuzifanya.
Ah.
Nataka uzifanye pale.
Basi mimi mzee nakuhakikishia hilo jambo litakwenda litanyooka. Mimi sasa hilo limepita. Avintishi, hizi niwekea hizi. Hizi naona zitatosha, nikizitaka nitakwambia.
Sawa. Sawa.
Sasa mzee, nahisi hili limekwisha hili. Hilo limeisha. Tuangalie
Hii nini?
hizo nguo zangu za ndani hizo, tumeshauriwa na wanasayansi tusivae nguo nzito wakati wa kulala. Ndio navaa hizo. Mimi labda nikuondoe hofu mzee wangu. Mimi hapa nitakaa kwa amani na kila kitu kitaenda vizuri. Hizi zitakapoisha ndo nitafuata zile.
Sikia. Ninachokuwa nakiomba sasa, baada ya kulala kwenye chumba changu, wewe utalala pale.
Ama
Utalala kwenye hichi kibanda.
ba. Kwa nini sasa mzee wangu?
Utalala pale. Na wewe nilishakwambia huko kulukaluka kwako utakuja kudondokea sehemu mbaya zaidi.
Mzee anabadili masharti sasa.
Huyu sio mtu sahihi.
Ama
Wewe ndo sahihi kwa mzee.
mimi nampenda huyo.
Nakwambia huyu sio mtu sahihi.
Ndio maana nakubali yote nikitaka hayo.
Hawezi kuwa mtu sahihi siku ya kwanza paka anakuja na hivi vidude. Hivi wewe unaifahamu hiyo?
Sasa mkwambia nguo za kulalia.
Una adabu wewe. Havimtishi. Una adabu eh? Unanifanya mimi sina akili timamu eh? Unanifanya mimi mtoto mdogo mwenzio sio? Hii najua kabisa, naiona kabisa kisonchi hiki.
Kwa baba uko tayari nipate matatizo kuliko kulindwa?
Mjinga mpumbavu mkubwa, tena ni mpumbavu wa mwisho.
Usinijibu vibaya baba.
Yaani wewe ni mpumbavu 140.
Usimjibize baba wewe.
Wewe ni mjinga kiasi gani? Huyo mwanaume salama huyu? Ama. Siku ya kwanza tu anakuja na upuuzi. Siku ya pili na ya tatu itakuwaje?
Mzee utafurahi.
No, ni lazima niwakomeshe. Narudia tena. Unisikilize kiumakini. Huyu mwanaume kwangu mimi sio sahihi hapa nyumbani kwangu. Sio mwanaume sahihi huyu. Nitakunyoosha sasa. Walai nakwambia nitakunyoosha.
Sasa hizi Shika hizi hazina Hazina kazi.
nitawanyosheni nyote. nyote nitawanyoosha. Nyumbani kwangu hapa. Kwangu hapa. Ama bila likongo logetu na umali.
Aventishi. Ili picha ndo linaanza. Mimi nakuonesha huyu mzee na
naambia nitawanyoosha. Na nitawanyoosha kweli. Lazima niwanyooshe. Wewe mtishi kweli wakuletea upuuzi huu. Huyu ni mwanaume. Huyu ni mwanaume huyu.
Nakwenda kuchukua mabegi narudi.
Ai.
Sasa mzee, baadaye bwana.
Mbapo ngoja. Wewe. Naenda kwa bibi yako. Wewe wanaida. Makonde.
Hapana. Wewe. Ndio mzee.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya mambo yangu kule natafuta. Mbona zinang'aa bwana wewe? Sasa Aventishi. Aventishi. Njoo bwana. Tungalishie mzee nguo. Abuke kulamba, abuke kuvutia, tuoneke pete kote wachumba wa kwake.
Unautana na mimi? Unautani na mimi?
Sasa mzee anakuwa anapendeza. Sasa mimi nataka kufua nguo. Sijui unanielewa. Wewe nilete sabuni yangu hapo lini.
Upupu.
Ama hewa huo huo. Ulete tungalishe nguo hizi. Mzee au lampe.
Unasemaje? Wewe kuona lini na ni wapi nguo inafuliwa na upupu hapo lini?
Mimi nguo nafua kwa maji na sabuni.
Sasa huo upupu umetokea wapi?
Wewe umetoa oda, ngoja mimi nifanye kazi mzee. Mbona kwa hivyo?
Aventishi. Huwa nilishakwambia siku zote kwamba ili bichwa lako ili halina kitu. Huwa nasema siku zote wewe huu msinia wako hauna kitu. Umetoa wapi hichi kidude hiki? Umekitoa wapi? Umekitoa wapi hichi kidude bwana? Jamani, hebu chagueni basi. Unajua huwa naona kabisa huu ni mwanzo tu. Mwendelezo, naona hizi tamthilia zinaendelea kwenye familia zingine. Mwanaume yoyote au baba yoyote mwenye watoto wa kike anapata mtihani. Ah. Kabisa.
Mzee bwana, lete nguo hizi bwana.
Hebu achia.
Nipe nguo nifue.
Achia. Sababu moja. Na wewe huwa narudia mara kwa mara kukuelekeza hili jambo.
Mzee apendeki kweli huyu.
Hivi kwa nini mimi najisikia naona kabisa kwamba ni wanaume wanaopata watoto wa kike wana mitihani. Wanaume wanaopata watoto wa kike wana mitihani. Wewe hichi kidude umekitoa wapi? Hebu mwangalie juu mpaka chini kidude, hakina akili.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
To fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous.
Sana chunga adabu yako.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be.
Avijawa. Avintishi. We Avijawa wewe. Makonde. We Makonde wewe. We Vintishi wewe. Makonde. Makonde. We Avijawa, mimi baba yenu mimi. Mimi baba yenu mimi jamani nyinyi. We Avijawa.
Jamani mjanja huyu. Sasa kufungia nani?
Hebu njoo. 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 Hebu kaa. Hivyo wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili wewe? Nakuuliza wewe una akili wewe? Wewe una akili pumbavu mmoja wewe? Makonde yuko wapi? Makonde!
Yuko ndani bwana.
Makonde!
Unavyoita kwa jazba hivi. Ni unanitengenezea picha nyingine. Unakiita kwa jazba hivi. Unavuka kujaza watu sasa hivi. Kwani shida nini?
Umefanya nini shambani Makonde?
Nimekata majani yote yale.
Makonde, umekata majani, umekata mahindi yote unasema umekata majani. Avijawa. Ekari mbili zote na nusu za mahindi kafyeka huyu. Ah!
Sasa shemeji ndo nini?
Makonde. Ina maana wewe huna akili ya kujua kabisa kwamba kutofautisha baina ya mahindi na nyasi.
Mimi siangalia akili. Mimi naangalia nilichoagizwa na babangu mkwe na mheshimu kweli. Hata kama akiniambia nichinje mtu nachinja tu.
Shemeji.
Mahindi
Shemeji. Kweli yani.
nini?
Nini na maana ulichokifanya ukijua?
Nimekata ndio.
Kwa hiyo wewe mahindi uyajui wewe?
Ama Mimi baba yako huyu.
Shemeji unazidi. Vituko vyako vinazidi.
Kanambia kasafishe shamba lile. Lakini miezi mitatu bado bwana.
Rudi.
Kwani shida nini?
Huwezi kunitia hasara kiasi hichi. Kila siku nakuona unavaa hivi vitalawanda hivi. Ina maana kwamba na wewe maisha yenu kwenu ni magumu zaidi. Naomba uondoke hapa kwangu. Ondoka kwangu mara moja.
Hayo si makubaliano yetu.
Naomba utoke kwangu.
Tulikubaliana miezi mitatu, huu ndo kwanza mwezi wa pili huu.
Ha?
Na mwezi mzima wa kukaa hapa.
Ukakate mahindi jamani.
Ungekuwa na mazungu ningekata, lakini hayo hayo mahindi.
Makonde, rudi hapa.
Mbona nifanyia hivyo mzee wangu?
Hili ni tatizo lenu. Hili ni tatizo lenu. Na nilishawaambia mara zote. Huwa mara zote siishi kuwaambia kwamba
Kuvumilia hapa kukaa kwa baba yako. Wewe motoni unakaa tu. Kifupi tu shemeji. Sijui umenielewa. Namuona nena mjinga. Sijui unanielewa vizuri. Mimi hapa pananishinda. Huyu mke naona bora basi tu.
Nini wewe?
Yaani naongea kwa herufi kubwa vimenishinda. Kuepusha shari.
Hivyo mambo unajitambua kweli wewe? Umekaa miezi miwili bado mwezi mmoja ndio kushinda mwezi mmoja.
Swala sio mwezi mmoja, swala sio miezi miwili. Swala mambo unayonifanyia hapa, mambo ya ajabu. Mimi nitakuja kumbutua yule, nitakuja kumdunda kweli.
Vumilia. Sasa mbona umeweza kuvumilia miezi miwili utashindwaje mwezi mmoja?
Tena yule, tena na bahati kweli. Wewe uliza Mzee Rashidi, uliza Mzee Rashidi, mimi ananijua vizuri. Mimi nikiongea kauli moja tu wananijua. Watoto ni wale huko. Watoto walibobe wananijua vizuri. Sijui unanielewa. Namuona nena mjinga, lakini yule mzee analeta habari za ajabu. Ngoja uone. Mimi hapa pamenishinda tena nawaambia kweli.
Sasa kukushinda huko kukushinda vipi? Unajua wewe ni mwamba kabisa eh?
Wewe usinipe sifa, yule mzee ana mambo ya ajabu.
Sio kukupa sifa, mimi nakwambia. Yaani wewe mwamba, mwamba kweli. Yaani wewe vumilia, uishe mwezi, ipatikane suluhisho kama cha kuolewa, ataolewa mdogo wangu, mambo mengine yataendelea. Sio kuonekana wewe ushinde unashindwa nini?
Yule mzee atengeneze mazingira mimi kumuoa Vintishi. Yule anatengeneza mazingira ya yeye kunioa mimi.
Ha? Lugha gani? Mwenye kusikia kwa
Nimemwona nena mjinga. Mimi ndo nakueleza vizuri sasa unielewe.
hivi mambo unajua kama wewe mwamba kweli? Kuna yaliyotokea huko nyuma.
Sifa bwana, usinisifie.
Sio kukusifia, mimi nakwambia tu ukweli. Umekaa miezi miwili, miwili mingi sana.
Wako wewe
Wewe nani anakuga nafasi?
unagundu kichenzi kila siku unaniwa.
Shika vizuri basi. Ah, tutoe sasa.
Yaani tatizo lako unaongea sana.
Angalia.
Unaona kiko wapi? Lakini kuna mmoja huyu.
Sasa mmoja hata mwana huyu hamtoshi huyu.
Huyu. Huyu.
Wewe mwanao tu hamtoshi. Ah, sasa tunaanza kule sasa.
Ah.
Unaona nani?
Tunaanza huku.
Ah.
Inayofuata tunaanza kule.
Mhm.
Sasa leta ukamate vizuri neti.
Mdogo mdogo unaweza kuona haraka sana. Ah, tikita tikita.
Ndio ushike vizuri chikacho chikacho cha maana.
Hizi kazi zinataka maarifa na utulivu wa akili, sio kutoa malawama kulalamika tu. Mimi napeta bwana za mjini hizi. Ona nilivyopendeza mzee.
Bwana wewe.
Ah.
Bwana huyu ana habari yoyote kijijini hapa kweli hapa?
Utalipata kwa ana.
Bwana wewe mamba. Hebu tusubiri tukungoje kwanza hapa.
Ah.
Shavua sisimizi wenu.
Mazara wewe rafiki yangu, wewe rafiki yangu.
Unajua mjini siku zote nasema watu kweli mjini na kuongopya leo bwana wewe. Na leo naweza kaamini kwamba Mungu wa mjini na Mungu wa kwetu sisi yuko tofauti, Mungu mwingine.
Hilo ndo loliacha, hilo ndo loliacha. Ni Mungu wa mjini na Mungu wa huku tofauti kabisa. Mungu wa mkoka huku alikileta korosho tu, kule kuna mengi. Wala sisi hatulikumba, tunakula samaki, vibua, tasi wale unawajua.
Kwa sababu alichokifanya bwana huyu amemkosa Mungu wa kwetu alimuumba mwanzo, alimuumba na nywele nyeusi kila sehemu. Akaenda kumfuata Mungu wa mjini leo akambadilisha kantamani wa mjini kwamba da angeniumba na mimi mwenye nywele kama za nzungu hizi. Njoo kama rangi rangi kidevuni.
Mimi Muislamu mwenye sheria kali bwana. Sunni hapa naongea.
Madrasa kupitia ulipo hapo juu juu kwenye Muislamu ni sheria kali.
Acheni za kwenu wewe.
Bwana kwanza tuachane nayo yote. Tuongee vitu vya msingi.
Mm.
Bwana wewe ulivyoondoka kijijini hapa umeondoka na watu.
Ndio.
Sasa cha ajabu leo unavyorudi unarudi peke yako bila mtu mwingine. Inakuwaje kuwaje hapo?
Ama ulivyo kasema nimeondoka na watu nikakusupport kwamba Watu mjini wengi tunaenda, ukipanda gari unaondoka na watu wengi tu. Sijui ni hata kurudi nimerudi na watu. Lakini nikiongea hivyo kama watu wao wenyewe kama una mapoint hivi. Wewe ulitaka nirudi na nani?
Bwana wewe. Nyuma ulivyoondoka. Sawa? Na wale mabinti waliondoka. Sasa tulitegemea kwamba wewe sasa hivi utapoitia mguu tu, wewe mbele, wao nyuma.
Mabinti gani?
Havijawa na vintisho kwa
Ama. Sasa mimi nimeondoka na vijana au wabintishi? Mimi nilivyoacha mtata ule, nilivyomtingisha ule mzee, nikaona ule mzee tunapokwenda sasa nitakuja kumpiga makofi. Mimi nitakuja nindunde. Ndio nikaona niondoke, lakini kufika nyumbani pale nika kwa nini nisende mjini kutafuta maisha? Nikaona kwani kwa mjini choni, nikaona niende tu. Ndio kwenda mjini mimi kupata maisha, kufika kule basi unaambiwa tupige kazi, beba mizigo, piga kazi. Sasa mpaka sasa hivi nipo kwenye kiwanda kimoja nafanya kazi, narudi hapa mnaniambia habari za vijana vinteshi. Sasa swali hili nyinyi mngekuwa na akili timamu, mngemuuliza baba yake. Nyinyi nendeni pale kwa baba yake mumuulize mzee Jombo, muone shughuli yake. Kama tuambie mkae miezi mitatu pale, muulize vijana vinteshi, yule atakuwa kawaondosha tu.
Bwana wewe. Hey. Bwana wewe, kwanza kauli unaongea uangalie na kauli unaongea, uchunge mdomo wako.
Ama
Mzee yule tunavyoongea mpaka sasa hivi, mzee yule bwana wewe amekufa.
wa
Oh.
mzee
Kama mzee yule angekuwa muungwana na mstaarabu, mtoto wake mmoja angekuozesha wewe, mwingine ningeoa mimi hapa, eh?
ndio
Unipeleka mimi ningezaa na mtoto au watoto, wewe ongeza naye watoto.
tena wengi tu, mimi tena
Uongo? Maana ikiwa watoto wale sangemwita baba na yeye sangeta wajukuu zake, baadaye wasingenzika.
ndio ndio
Wangemzika.
Umeelewa?
hiyo mzee ndo hakulifikiria matokeo yake. Kwa hiyo amezekwa na ndugu zake wengine.
Ndugu zake, ana ndugu alipo mpaka nakufa ndugu. Wewe ulipokaa kijijini kuna jamaa yake gani ulikomuona pale zaidi ya watoto wake tu alikoamini yeye?
Mama
Sikiliza bwana wewe. Wewe mwelekezo waliozika kina nani?
Eh bwana. Mimi na bwana huyu Taulo. Sawa? Ndio tuliomzika.
nyinyi hapa ndio mmefanya habari ya mazishi na huyu bwana kashiriki mtoshe finali jahana mule mzee motoni.
Eh? Eh. Eh, huyo ndo shehe.
Kama nyinyi ndio mmezika yule mzee motoni yule.
Huyo ba. Wewe unakuja kuongea vitu vya kijingajinga.
Sisi ndio tumemfukia.
Aba
Bwana wewe sikiliza. Hey! Hakuna shehe yoyote aliyokubali kuzika msiba kijijini.
yule kibiriti kama katika huyu bwana yule kibiriti tu. Mungu alisema kuni zake watu na mawe, watu wenyewe mzee Jombo sasa.
Bwana wewe. Sikiliza, nisikilize basi bwana, nisikilize. Bwana wewe tuache ziaka yote tunaongea hapa. Bwana yule mashehe kwanza walisusa msiba wake.
Ndio.
Walisema sisi tupite hapo wala kuzika kusoma dua yote tusome. Tukauzana bwana huyu, bwana wewe. Wewe mwenzangu na lolote ulijua ulipitia japo madrasa kidogo ukajua kusoma.
Huyu ndio, ndio.
Ndio namuuliza yeye kama mimi sijui.
Mimi nilisharifu.
Ndio.
Unaona sikie.
Eh.
Nikamwambia sasa tulie nikuoneshe dua inavyosomwa.
Wewe hapo.
Ba, nikamwambia kazi yako hapa kuitikia amina tu.
Ah, we.
Umeona? Mimi nika kila ninachokisoma bwana unaitikia amina. Nikaanza. Wantanaba na bwana, wantanaba na bwana.
Ah, we.
Bwana ndio naitikia tu ami bwana we ami. Wantanaba na bwana we.
Ngoja bwana wewe. Hakuna sura wantanaba. Mimi nilishakasema yule mzee kama nyinyi ndio mmezika, yule mmemteketeza, mmemtia motoni.
Njoo huko huko. Wewe amezikwa na shehe mkuu.
Yaani kuna watu, sikiliza wewe, kuna watu wakishiriki kwenye msiba wako, huyu mshenzi, wewe ukishiriki kwenye msiba wangu, ah wewe mbona mimi utaniteketeza utanitia moto? Mungu hawezi kushusha sura ya design hiyo.
Ma itapatikana huko huko bwana.